Karibu Lily Anapika. Leo nitakuonyesha jinsi ya kugeuza chungwa hili kuwa pipi. Tutatumia chungwa moja, pia tutatumia sukari nyeupe. Ni vizuri ukatumia sukari nyeupe katika utengenezaji wa pipi. Kwa hatua ya kwanza ni utaweka sukari yako kikombe kimoja kwenye kikaangio, alafu utaweka na juisi yako ya machungwa, kisha utawasha moto na weka moto mdogo. Kama chungwa lako halina ladha, yani ile ladha yake haijakolea, basi ningekushauri pamoja na kuweka rangi ya hii ya machungwa, pia weka ladha ya machungwa kijiko kimoja kidogo. Kama unatumia cha chai, kile cha kukorogea chai, basi hakikisha inakuwa nusu kijiko ili pipi zako ziwe, ile ladha ya machungwa katika pipi zako iweze kusikika. Kwa hiyo utaendelea kukoroga, utakuwa unakoroga bila kuacha. Na ili kujua kwamba iko tayari, utakuwa unachovya na kuweka kwenye kibakuli chenye maji ya kawaida. Ukiona kwamba bado umeweka na imeenda kusambaa kule chini ya kibakuli, basi ina maana mchanganyiko wako bado. Kwa hiyo utaendelea kukoroga tena. Moto unaotumia hakikisha unatumia ule moto mdogo kabisa ili sukari isiweze kuungua. Kwa hiyo utaendelea kukoroga vizuri, kupika pipi zako huku unazikoroga. Na sio lazima sana kutumia rangi ya machungwa kama hutaki. Hapa sasa pipi zetu ziko tayari, utaipua. Sasa nataka nikuonyeshe kosa ambayo nilifanya mimi, niliacha mchanganyiko kidogo, kwa hiyo ukaanza kuganda ukiwa bado kwenye kikaangio. Kwa hiyo unaona pipi hapa zinatoka zikiwa ngumu. Kwa hiyo nilichofanya ni karudisha kwenye jiko, na sasa mchanganyiko wako unatakiwa uwe hivi, yani huwa unamiminika pale ambapo unakuwa unaweka pipi zako kwenye mold. Kama hauna mold kama hii, unaweza ukaweka kwenye zile baking paper au ukatafuta karai, ukaweka juu ya karai, lakini hakikisha ilo karai unalotumia au hizi mold unazotumia ni safi. Baada ya hapo utaacha kwa muda wa lisaa moja au masaa mawili, inategemea na sehemu unayoishi. Usiweke kwenye friji, weka tu sehemu ya wazi jikoni ambapo watoto hawawezi kufikia kwa sababu huu mchanganyiko unaunguza. Kwa hiyo baada ya masaa mawili au lisaa moja, pipi zako zitakuwa tayari. Na hizi pipi unaweza ukazihifadhi kwenye friji kwa muda wa mwezi mmoja. Sasa kama unataka kuzifunga, unaweza ukazifunga pia kwenye vikaratasi na pia unaweza ukauza.